Mahafali hii ni ya kipekee sana kwani imejumuisha wahitimu wa ngazi mbili tofauti kutoka shule za Twibhoki na Graiyaki kama ifuatavyo. Mahafali ya pili ya shule ya msingi Twibhoki Bagamoyo yenye wahitimu 81, ikiwa wasichana ni 48 na wavulana ni 33. Ni mahafali ya tisa ya shule ya sekondari Twibhoki yenye wahitimu 58, wasichana wakiwa 25 na wavulana 33. Mahafali ya tatu ni mahafali ya tatu ya shule ya sekondari Graiyaki yenye wahitimu 84, wasichana wakiwa 44 na wavulana 40. Ndugu wageni rasmi, hivyo mbele yenu kuna jumla ya wahitimu 227, ikiwa wahitimu wa darasa la saba ni 85 na wote wamefanya mtihani wa taifa kwa ngazi na wote wamefanya mtihani wa taifa. Kwa ngazi ya sekondari, yaani wahitimu wa kidato cha nne ni 142 ambao wanategemea kufanya mtihani wa taifa mwezi Novemba mwaka.
Hizo shule ndio tegemeo la wazazi ndani ya wilaya ya Serengeti, ambapo tunakuja kuwapatia watoto hazina ya kesho na kesho kutwa, ili aweze kujitegemea katika maisha yake atakapokuwa hapa duniani. Maana huwezi jua kesho yako ikoje. Sasa unamwandaa mtoto kwa ajili ya kesho yake, na hapa tunashindana wazazi. Tunapokuwa tukishindana, huwezi kushindana bila kuwa na tegemeo, na tegemeo lako la kwanza ni Yesu Kristo. Ukimuita ataitika, na akikuitikia basi lile ambalo umemuomba hakika atakusaidia.
Wow.
Ndugu wazazi na walezi, watoto wa kidato cha nne, kumbukeni wazazi wamepata taabu na changamoto nyingi kwa ajili ya kukulipia ada, na wakati mwingine ulikuwa ukimwambia mzazi akununulie vitu vya shule, bajeti inagoma. Ulikuwa ukitoa machozi kwa sababu ulikuwa unahitaji kuja kupata elimu. Sasa ni wasihi sana, yale ambayo yamefundishwa na walimu wenu kwa ajili ya kuandaa katika mtihani wenu, msije mkayasahau. Mungu wa mbinguni awape hekima na busara kama alizompa Sulemani. Myakumbuke yote siku ya mtihani, mfanye vyema zaidi.
Wow, makofi tafadhali. Asante kabisa.
La mwisho, shida nimesema kidogo lakini sio mengi sana. La mwisho, najua na natambua vyema, na wazazi na walezi wote tulioko hapa tunatambua vyema tumepitia katika kipindi cha mpito cha changamoto. Pamoja na changamoto zote, niwashukuru na kuwapongezeni wazazi kwa namna ambavyo mmeendelea, hamkukata tamaa, mmeendelea kuwaleta watoto katika shule hizi. Na msikatishe tamaa na mtu aina yoyote yule. Wewe songa mbele ukijua hii ndio sehemu sahihi ya mtoto wako kutoka akiwa na brain nzuri zaidi.
Wow.
Watoto hawa mbele ya wazazi, mbele ya walezi na wageni waalikwa, kwa sababu haikuwa kazi rahisi wao kutusababishia kutengeneza siku hii ya leo. Wazazi, mnajua kuwa tumepita katika majaribu makubwa, lakini watoto hawa walithubutu kutuamini na wakakubali. Leo tumeweza kupata siku ya leo, siku ya Graiyaki pamoja na Twibhoki. Mungu awabariki wanangu, nawapenda sana na ninawatakia maisha marefu.